إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعين ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا وسيدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل جلاله: يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبابي الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba alipomuumba Adam kwa hikam zake yeye Allah subhanahu na weledi wake, akamjalia pambizoni mwake Hawa. Rehma na amani zimwendee mwanasaikolojia mkubwa hodari nambari moja kwa kuwafahamu wanawake, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimependa nichague mada ya mwanamke khutba hii ya leo insha Allahu taala, kwa sababu miongoni mwa sababu ni namna gani kiumbe adhimu huyu anavotuzwa kwa ubaya na wengi wa wanadamu katika jamii ya kileo. Jamii imesambaratika, jamii imeoza, jamii imeharibika, jamii imevurugika. Sababu moja msingi iliyopelekea jamii ya leo kuwa katika hali hii ya majonzi ni kwa sababu ya kutelekezwa mwanamke. Wanaume wanataabika, wasijue wanataabikia nini. Taabu ambazo wanaume wanapata hivi sasa ni kwa sababu ya kutelekezwa mwanamke. Na maneno haya Allah subhana alimtaarifu baba yetu Adam alayhi salatu wassalam ndani ya Quran Surat At-Taha aya 117, Allah jalla jalaluhu anamwambia Adam alayhi salam, yaqulu subhana: Faqulna ya Adam inna hadha aduwwun lak wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, huyu Ibilisi ni adui yako wewe na adui ya mke wako wewe. Musimkubalie wawili nyinyi Ibilisi huyu awatoe peponi, kwani tendo la Ibilisi kukutoa wewe na mkeo peponi, fatashqa, utapata tabu wewe mmoja peke yake. Ulama tafasir akiwemo As-Sam'ani anaeleza fatashqa, anasema ni tutab, ni kupata tabu na kupata mahangaiko. Kwa hiyo baba yetu kapata tabu na mahangaiko kwa sababu ya kumsikiliza mwanamke na kukubali ushawishi wake, ikamponza yeye, bali haikumponza mwanamke. Waislamu, jinsia ya mwanamke ni jinsia adhimu sana, kwa sababu asili ya kizazi cha Adamu ni mwanamke, na hesabu zinapopigwa na walimwengu ilikuwa yafaa hesabu ya kwanza kabisa kuwekwa mezani na mwanajamii si ya kiumbe ama jinsia nyingine ila mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye anayetengeza ulimwengu, mwanamke ndiye anayestawisha ulimwengu, mwanamke ndiye anayeimarisha ulimwengu, mwanamke ndiye anayecheza dauri kubwa kwenye kuneemeka vyema katika jamii. Lakini mbona sisi hivi sasa, achilia mbali takwimu zinadhihirisha wazi ya kwamba mwanamke ni mwingi wa idadi katika jamii kumliko mwanamume, na bado sisi wanaume tunapata tabu na wanajamii tunataabika katika maisha yetu ya sasa. Ahibati fillah, mwanamke ni jinsia ya kipekee ambayo kwamba tarehe zinatuambia ya kwamba hata wale watu maarufu, watu fahamika, watu tajika kwa wema walipatikaniwa kupitia migongo ya wanawake. Imrata Imran alipokuwa mjamzito alikuwa na hamu yake, ari yake ni apate mtoto wa kiume ambaye kwamba mtoto huyo wa kiume atacheza nafasi nzuri kwenye kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu anatupa habari zake, Sura Al-Imran aya 35 hadi aya 36. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal-untha. Kapata ujauzito, lakini alipojifungua qalat, akasema mama huyu, Rabbi, ewe Mola wangu, Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, wada'tuha untha, nimejifungua mwanamke. Wallahu a'lamu bima wada'at. Lakini alikuwa ni mama mwenye busara nyingi, sio kama namna Makuraishi walivyokuwa, sababu kijahilia ilikuwa ni aibu kupata jinsia ya kike, ilikuwa ni aibu, na hata walikuwa wakizika watoto wao wa kike wakiwa hai kabisa. Lakini mama huyu amestaarabika na neema ya Uislamu, akasema wallahu a'lam bima wada'at, simkoseshi Mwenyezi Mungu shukrani, kwani astahiki yeye kufanyiwa hilo.
Allah anajua zaidi kile alichonipatia mimi. Lakini jumla yote, walaisa dhakaru kal untha, halingani mwanamume na mwanamke, hawalingani. As-Sam'ani vile vile alipokuwa anachachawiza kilma hichi cha walaisa dhakaru kal untha, akasema ya kwamba fa inna dhakar aqwam wa aqwa li khidmati al-bay'a min al-untha, hakika mwanamume ana mbavu kubwa, mwanamke ni mpevu, mwanamume ni mpevu, mwanamume ni mpana kwa zile kazi ambazo kwamba anazitumikia katika jamii. Na kukasema ya kwamba mwanamume abad anil mawani'i min alibadati bikhilafi al-untha, mwanamume yuko mbali sana na makatazo katika ibada, yuko mbali. Mume anafanya ibada 24 hours, 24/7, 365, lakini mwanamke yamnauha alhaidh wan nifas, siku zake zikiingia inamzuilia yeye asiwe ni mwenye kufanya ibada. Lakini Uislamu jumla yote haya kajifungua mwanamke, lakini kupitia mwanamke Maryam ibnat Imran ndio kapatikaniwa mwanamume Isa al-Masih. Kwa hiyo mgongo wa mwanamke ndio unatoa mwanamume ambaye kwamba atakuja atauongoza, atakuwa tajika ulimwenguni, atakuwa fahamika ulimwenguni. Lakini jumla yote haya asili yake yeye imepatikaniwa kupitia mwanamke. Waislamu, hatuwezi fanikiwa katika maisha yetu ikiwa tutakosa mwanamke kandoni mwetu. Kuna msemo wana hikma wanasema, behind every successful man there is a woman. Pambizoni kwa kila mwanamume aliyefaulu kuna mwanamke. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana wetu, dawa yake ilifaulu na ilishamiri kwa sababu ya mwanamke aliyemkubali kumhami, Khadija, nana yetu huyu kipenzi, radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Hii ni sambamba na Khalilullah Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, naye vile vile alinoga na kufanikiwa katika kazi zake kama nabii kwa sababu ya Bi Sara, ajmalun nisa. Mwanamke alikuwa mwanamke mzuri zaidi, si kimaumbile tu, hadi tabia. Fakhri ya Nabii Ibrahim alayhi salam kwa mkewe, hakuwa mzuri tu, bali alikuwa na tabia vile vile. Alikuwa ni mmoja wa wacha Mungu, kinyume na vijana wa sasa wanasema mke ni mzuri, tabia nitatengeneza mwenyewe nyumbani. Mwanamke mwingine vile vile Waislamu amekuwa ni mwanamke tajika, mwanamke aliyeacha cream ndani ya Uislamu, ndani ya ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu wanasema ya kwamba hivi sasa hakuna wanawake. Hivyo ndivyo wanaume wanavyosema, hivi sasa hakuna wanawake, lakini wanawake wanaonekaniwa. Sasa hoja yao kwamba hivi sasa hakuna wanawake ni hoja ya kimaadili ndio inaingia. Lakini nani mlaumiwa katika maadili, ilhali creams za wanawake Allah subhana anazizungumza ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'an ina juzuu 30, ina sura 114. Katika sura 114 hakuna sura iliyokuja kwa suratul Rijal, hakuna. Lakini suratul Nisa imekuja. Na katika wanawake tajika ndani ya Qur'an, miongoni mwao ni Asia bint Muzahim. Allah subhanahu anamzungumzia mwanamke huyu ndani ya suratu Tahrim. Allah jalla wa ala anasema, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun.
Idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Mmoja wa wanawake wema, mwanamke mstaarabu, mwanamke ambaye kwamba alileta athari njema wakati wake yeye, mmoja wa wanawake aliyemuhami Nabii Musa alayhi salam dhidi ya udhalimu na ukatili wa Firaun. Na tazameni stara za waja wema wanawake. Mwanamke huyu haikuthubutu walau siku moja Firaun kulala naye kama mke wake, haikuthubutu. Tazameni hifadhi, upeo wa hifadhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kukasemwa kwamba na baadhi ya wanavyoni ya kwamba alikuwa tu ni mume jina Firaun, si mume shughuli. Ndio maana Firaun anamgundua, anamtaabisha, anamtesa, anammaliza, anaomba dua mwanamke huyu. Allah anampigia mfano pale aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola nijengee mimi nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin, na uniepushe mimi na Firaun na vitendo vyake ama na amali yake, na uniepushe mimi na kaumu walio waovu. Mke mwema anastiri hadhi yake na hata kuchelea na kujiweka mbali kutotangamana na kaumu walio waovu. Waislamu, nipeni ruhusa niendelee kuwatajia wake miongoni mwa wanawake tajika ndani ya historia ya Kiislamu. Tuko na mwingine anaitwa Asma binti Abubakar radhiallahu anha, mwanawe Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, mmoja wa wanawake ambaye kwamba fikra ikitoka kwake inasibu, inatengeneza. Rai ikitoka kwake inasibu, inatengeneza. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba mtania radhi wanaume yaliyopelekea wanawake wa sasa wawe ni wanawake waliozembea, sio kiustaarabu hadi kimaadili na malezi, ni kwa sababu hawashirikishwi katika ushauri. Hawashirikishwi katika ushauri. Yeye ni sami'tu, sami'na wa ata'na, wao tu peke yake. Tumesikia tunatii, linasonga mbele. Kumbe baadhi ya mambo, sio yote, mwanamke kwa kushauriwa anaweza tengeneza. Ndio maana Asma binti Abubakar radhiallahu anha, kila jambo lenye shura wakati mwingine anapewa fursa ya kutoa rai, na rai yake ikifanyiwa kazi inasibu, inapata, inatengeneza mambo. Wapenzi wa Kiislamu, lakini sasa maal asaf, ulimwengu wa sasa umebadilika, sio ulimwengu wa kizamani. Haina maana kwamba wanawake wema wastaarabu hatuko nao, la hasha wakalla, lakini wingi wa waovu wanafinika hata wale wachache wema wasionekane. Na miongoni mwa mambo hivi sasa yaliyomponza mwanamke pakubwa ni mwili wake peke yake. Na miongoni mwa mtihani ambayo wengi wa wanawake wa Kiislamu wanafeli hivi sasa ni maumbile yao, ndio basi yamewaponza. Yaani inashtusha hivi sasa kuna binti wa Kiislamu anadhihirisha aura yake ndani ya mtandao, walimwengu wote wanamuona kila upande. Inashtusha, inashtusha. Na ndio hadhi ambayo kwamba tumefikia hivi sasa. Ni vipi malezi tutafaulu? Ni vipi kizazi kitafaulu? Ikiwa hivi sasa ni fasheni kwa dada wa Kiislamu kujianika kwenye Facebook na kujitangaza ulimwengu mzima apate likes zaidi ya maelfu, inakuwa ni fahari na ni kinyume. Mwenyezi Mungu Subhana alipokuwa anapeana wasia kwa mwanamke juu ya stara, alifanya kwanza At-takhsis kwanza kwa wakeze Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake kabla hajakwenda nje. Ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ewe Mtume, sema kwa wakeze, ambia wakezo, ambia mabanati zako, waambia wanawake wa ulimwengu mzima wa Kiislamu, hifadhi yao na stara yao na heshima yao na hadhi yao ni kupitia kujihifadhi. Kujihifadhi. Mwanamke anajihifadhi kwa sababu mwili wake ni mwili muhdisha, ni mwili unaoshtua, ni maumbile. Allah subhanahu kamuumba mwanamke vile, kisha akapenyeza fitna ya matamanio katika nyoyo ya walimwengu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, imepambwa kwa watu kwa mapenzi ya matamanio ya kupenda nini kwanza? Wanawake. Sasa miili ya wanawake kwa lugha ya kileo ni miili vimbimbi. Lao kama haitopata stara, basi italeta vichemuo katika jamii. Ndio maana mwanamke akatakaniwa daima awe yupo chini ya stara, lakini imekuwa ni kinyume hivi sasa. Walimwengu hakika wanastaajabisha sana. Biashara hazisongi mpaka mwanamke ahusishwe. Kisha kuhusishwa kwa mwanamke sasa ni mwanamke nusu uchi. Sera hazinadiwi, hazitangazwi mpaka mwanamke ahusishwe. Kahusisha mwanamke tena basi ni nusu uchi. Yani kila pahali hivi sasa ni mwanamke, kila pahali hivi sasa ni mwanamke. Mwanamke anatangazwa katika pahala ambapo kwamba sio pake, hastahili. Ndio maana jamii hivi sasa inalia. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ahbabi alkiram, ili tupate kutengekewa kama wana jamii, basi tuna jukumu la kumpa mwanamke hadhi anayostahili. Ikiwa dhahabu zitapata nyumba maalum, zistiriwe, ziwekewe CCTV, ziwekewe mlinzi, zilindwe, basi thamani ya mwanamke ni zaidi ya dhahabu. Ikiwa pesa zitawekwa kwenye benki, ziwekewe CCTV, ziwekewe na walinzi, basi thamani ya mwanamke ni zaidi ya pesa. Ikiwa kila kilicho na thamani, mpaka simu za watu za mkono zinawekewa sijui covers sijui na nini, basi mwanamke thamani yake ni zaidi, itunzwe. Na usiambiwe kabisa, mojawapo ya sehemu wazi ya uporomoko wa heshima na hadhi ya mwanamke ni pale mwanamke atakapojikubali kujianika katika jamii, ndio hadhi yake kabisa imepotea. Na hivi sasa wengi wa madada wa Kiislamu maal asaf ndio wamo mstari wa mbele kwenye kujitangaza. Wallahi haijawa sawa kabisa. Dada wa Kiislamu anavaa buibui, utafikiri mabawa, buibui lenye mabawa, kisha ndani kavaa katikati kavaa nguo cha kubana. Tunayaona wapi? Na wenyewe wametawanyika katika mitaa hivi sasa. Wanasema my dress my choice, my dress my choice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio imefikia kiwango kupata dada bikra hivi sasa akiwa na miaka 14 15. Shukuru sana kama mzazi, mshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichowaponza ni ile thamani yao walipoidhihirisha kwa wanajamii, ndipo basi walipojimaliza. Na Waislamu vile vile, miongoni mwa mambo ya kuchunga ni tukubali ya kwamba mwanamke hawezi kuwa administrator, hawezi kuwa kiongozi katika jamii. Wiki jana mmoja wa kina mama ananiambia, siku hizi sisi ndio tunaulisha wanaume, tena kwa fahari kabisa, sisi ndio tunaulisha wanaume siku hizi. Wengi wanaume majukumu hawayataki, wanakimbia. Sio watusi, ndio kweli wa mambo. Stahimilini, poleni sana. Wengi wanaume hivi sasa wamezembea, hawana haja, wanatamani zala mentali, wenyewe wanasema apate maza mwenye senti na hela zake, basi awe ni mwenye kumuoa watu, ili tabu ya jua isimpige, yeye ni kula na shughuli tu peke yake. Lakini ile asili ya maumbile ya mwanamume kujituma, ili daima awe ni kiongozi, mwanamke yeye ni malkia wa nyumba tu peke yake. Hivi ndivyo hukumu ya Kiislamu juu ya mwanamke inavyomzungumzia, ni malkia wa nyumba mwanamke, lakini sio malkia wa kuisimamia jamii. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, lan yufliha qaum, katu katu. Lan, wananahu wanasema harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba haiwezi badilika, achilia mbali ahwal zibadilike. Ikiwa mambo yao yataongozwa na mwanamke, kaumu hiyo ni kaumu iliyohasirika. Na hata baadhi ya ulama wakasema kwamba mwanamke anaweza fanya kazi, lakini kwa hiari yake. Hiyo ni kazi ya ziada, kajiongezea yeye mwenyewe, ni hiari yake. Lakini pahala stahiki pa mwanamke ni nyumbani. Yani inafikia kiwango, subhanallah, namna wanawake wanavyotumika hivi sasa mpaka wanatrainiwa pia. Mmoja wa wanafunzi kutoka Mombasa anakwenda Sudan kusoma, kafika airport, kampata mwanamke, kamsmailia kabisa, kamsmailia kabisa. Hey, ya akhi bana manzishi nikipata mwanamke kama basi mitandika ulali, hao ndio wanawake wa kuoa. Akaambiwa hapana, yupo kazini huyo, kaajiriwa, anasubiri mshahara, smile yake ndiyo mshahara wake. Na namna alivyovaa, subhana al-malik al-quddus. Ahbabi al-kiram, ama kwa hakika jamii ya sasa ni mpaka tuamke, tufungue macho, tutambue ya kwamba asli ya malezi kwa majumba yetu kutengea ni mwanamke kusimama, na tusimkubalie mwanamke awe ndiye msimamizi wa nyumba, yani kiubwana na kiukubwa, bali tumkubalie mwanamke awe ndiye malikia wa nyumba. Na tuweni makini sana kwa hilo, kwa sababu kuna baadhi ya waume hivi sasa maalasaf, na mimi napenda sana nipige mfano huu, kwani ndio masala ambayo kwamba yameenea hivi sasa. Baadhi ya wanawake, sio wote, wa Kiislamu hivi sasa wanakwenda mbio kuwaeka hapa wanaume zao hapa. Unajua maana kuwekwa hapa? Ndio mmoja wa majirani maeneo ya Mwandoni kabakia kuombewa dua tu hivi sasa. Akipokea mshahara 80,000 wote anambagia mkewe. Mke ndiye anaswarifu ile pesa, yeye ndiye anaswarifu ile pesa. Tikiti yako hii, zikiisha usije hapa. Sasa dumi nimekaa kama zombi, yeye kila mara yeye anatafuna tu. Anatafuna tu, kila mara yeye anatafuna tu. Mimi akasema hapana jamani, mume wangu sasa na uso gani mbele ya watu, kila mara atafuna tu yeye. Mpaka wende kwa mwalimu amtengeneze haya kiswali tu. Na kweli akaacha kutafuna akawa na swali.
Hatari si hatari? Kamweka hapa, yani yeye kawa remote, mwanamke mumewe kawa TV. Change channel, pap, ongeza volume, pap, washa, zima, inakuwa namna hiyo. Na siwaambie haya mwanze kuwachunguza na kuwapiga katafunua wake zenu. Siko huko. Natoa tahadhari ya kuwa mwanamke wa Kiislamu ile nafasi anayostahili, kama namna sahaba wa kike radhiallahu ta'ala anhu wa ardhahum zama zao walivyokuwa, impotea hivi sasa. Wanawake wa Kiislamu wapo shaghala baghala, hawajapewa ile hona vile inavyostahili wanawake wa Kiislamu kupewa. Hawajapewa nafasi, sio ya nafasi ya kujitangaza katika ulimwengu, la hasha wakalla, nafasi ya kuchangia katika fikra ya wanajamii na kuwa mstari wa mbele kina mama kuhami jamii, bado hawajapewa hivi sasa. Ndio sababu msingi iliyopelekea malezi kwa ujumla kuzorota kwa wanajamii wa Kiislamu kwa mkupuo. Kwa hiyo ni mpaka tumtengeneze huyu mwanamke kama vile sisi tunapopiga hesabu ya kuutengeza ulimwengu, tunapopiga hesabu ya kujenga majumba, kubuni mabiashara, kununua magari, kusafiri, tumpigie hesabu vile vile mwanamke wa Kiislamu kama namna anavyostahili. Hakuna watu tunawajua waliokuwa mashujaa kama Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hata akiwa njia hii Ibilisi akimwona anatimka mbio, anabadilisha njia. Lakini hakuna mtu miongoni mwa watu walioonekana wastaarabu kwa wake zao kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Abubakar kaja radhiyallahu anhu kampatia ukhalifa, anataka ushauri kwa mkewe Asifa radhiyallahu anhu. Achana kina sisi baadhi yetu, mtu akipata cheo kesho basi ashaharibika. Hata mkewe pia amtambue, anakuwa ni dustbin tu kama kawaida. La hasha wakalla. Anapewa ukhalifa, anataka ushauri kwa mkewe Asifa radhiallahu anha. Je, mke wangu uonaje mimi kuwa khalifa wa pili? Si nitawaumiza Waislamu? Mkewe anamfariji na kumpamba vyema, anamwambia hapana, wewe ni mtu wa tashdidi katika masala ya haki na ni mtu mlaini katika mambo ya uwiano, unaweza hicho cheo. Akamwambia hakika mke wangu umeondosha mzigo mkubwa uliokuwepo katika mgongo wangu, najihisi mwepesi hivi sasa kabisa. Hawa wanawake hawa. Lakini tukiwaacha wajiishie vile wanavyoishi wao, ndio matatizo yanayokuwa pale. Unakuta wanafunzi wa madarasa wakiwa madarasa wamejihifadhi vizuri, wakiwa majumbani vichwa wazi, wakimwona ustadhi wameona madarasa mbio wanatimka na kwenda kuchukua hijabu wajifinike. Huu ni msiba, kwa sababu tumekosa kujua marhala ya mwanamke katika jamii ya Kiislamu. Ahibati fillah, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema anzilu nnasa manazilahum, wekeni watu kwa daraja sawa. Na sisi jukumu miongoni mwa majukumu yetu ni kuona ya kwamba hawa wake zetu na hawa madada zetu tunawaweka katika daraja stahili, ili tusipate tabu. Wanaume wanataabika hivi sasa kwa sababu ya wanawake kutotengea kimaadili. Mwanamke ndiye engine katika jamii, mwanamke ndiye uti wa mgongo wa jamii, mwanamke ndiye msingi wa jamii. Mwanamke akitengea, jamii nzima imetengea. Hebu tembeeni usiku. Sisi ni wanadaia, sisi ni walinganizi, tunatembea usiku kufanya research. Tembea usiku hivi sasa uone namna gani madada wa Kiislamu miaka 15, 16 namna wanavyotembea mabarabarani bila shughuli yoyote ya maana. Hii ni mojawapo ya ishara ya utepetevu wa kimaadili. Zamani ilikuwa hakuna haya.
Magharibi watu wote ndani. Sisi ndio wa kulaumiwa. Arrijal qawwamuna ala nisa, hii kaida inabakia pale pale, na sisi yafaa tuwe zaidi katika maarifa, tuwe zaidi katika nguvu, tuwe zaidi katika kupenda, tuwe zaidi. Lakini miongoni mwa mambo yanayotubana sisi wanaume, mumeweza pandwa na ghadhabu kabisa za sawa, hakika huyu mke wangu leo atanitambua kabisa, mlango, mke wangu uko wapi? Hiyo sauti tayari tu, hiyo sauti ya mwitiko tayari, na vazi kidogo lafanywa hivi kidogo tu, semaje kwani mume wangu? Kidogo tu ilikuwa nakumbwa kidogo na rihirihi ya tumbo ninaudhika, basi ndo nakuja kwako mke wangu. Amekuja kwa kesi, kesi mbadilika kwa sababu ya ulaini wa maneno na vituko za mbwembwe alizoonyeshwa. Sisi yafaa tuwaze zaidi ya hayo, ndio tutaweza kuwalelea wake zetu na madada zetu katika mustakbal na mwelekeo ambao kwamba utakuwa faida sio kizazi cha sasa, bal hata kizazi cha baadaye. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وعلى صحابة رسول الله والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ أمهاتنا وأخواتنا، اللهم احفظ أمهاتنا وأخواتنا، اللهم احفظ أمهاتنا وأخواتنا يا خير الحافظين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارفع الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.